Sifa na utukufu ni kwa Yahawa, Bahashem, Yahawashai, Bahashem na Kakadash. Double honor to the elder and apostle for Great Mission. Peace, blessing, salutation to the Akim pushing this truth to the four winds of the heaven. Hii ni Mathayo 3 mstari wa kwanza. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo 3:1. Huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji, alikuwa akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Yohana Mbatizaji aliyeandikwa katika kitabu cha Isaya kwamba atakuja kumtangulia Yesu, ambaye Yesu ndo alikuwa mkombozi wa wana wa Israeli, hakuna mwingine. Tunashuka Mathayo 3:7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira inayokuja? Kwa hiyo tunaona Yohana Mbatizaji alikuwa akiwaambia Wayahudi kwamba ni nani aliyewaonya na hasira inayokuja. Hiyo hasira ni hasira gani? Tutaenda kuona hapa katika kitabu. Tuanze kwenye kitabu cha hii ni Zefania 2:1. Jikusanyeni, naam jikusanyeni, e taifa lisilo na haya. Kienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza, Zefania 2, Zefania 2:1. Gather yourself together, ye gather together, O nation not desired. Kwa hiyo Biblia inakwambia jikusanyeni enyi taifa linalochukiwa. Taifa la Israeli ni taifa ambalo linachukiwa na watu wengi sana. Utaenda kuikuta hiyo kwenye Zaburi 2, kwenye Zaburi 83. Huyu ni Mfalme Daudi anakwambia, keep not thou silence, O God, hold not thy peace, and be not still, O God. For lo, thy enemy make a turmoil, and they that hate thee have lifted up the head. They have taken crafty counsel against thy people, and consulted against thy hidden one. They have said, come and let us cut them off from being a nation, that the name of Israel may be no more in remembrance. Kwa hiyo hii Zaburi 83 Tunaona kwamba taifa la Israeli lina maadui. Ukishuka mpaka mstari wa 6 amewataja maadui wa taifa la Israeli. Kwa hiyo lengo la haya mataifa mengine ni kulikatilia mbali taifa la Israeli. Ndio maana wao unaona kuna mikusanyiko mbalimbali kama Umoja wa Mataifa, Umoja wa nchi za wapi. Mfalme Daudi anakwambia katika Zaburi 83 kwamba for lo thy enemy make a turmoil and they that hate thee have lifted up the head, kwamba anasema wale wanaolichukia taifa la Mungu ambalo ni Israeli na watu wake, kwamba wameinua vichwa vyao ili kwamba walikatilie mbali taifa la Israeli. Na tunapoongelea wana wa Israeli ni wakina nani? Wana wa Israeli ni wale walioenda utumwani. Kwa hiyo maadui wa Israeli hawa kwenye mstari wa 6 anawataja the tabernacle of Edom. Edom ni nani? Edom ni Esau. Esau ni nani? Ndio hao wazungu waliotupeleka utumwani. Wazungu sio weupe, ni wekundu, ndio watoto wa Esau. And the Ishmaelite of Moab. Mamoabite ni wakina nani? Wa China. Ukienda kuangalia kwenye historia Wachina nao walishawahi kuwapeleka watu weusi utumwani kwenye kitu kinaitwa Silk Road Trade ambayo ilitokea kipindi cha Mongolian Empire. The Ishmaelite ni Waarabu. Moja kati ya watu ambao walichukua, wali take part katika kuwapeleka watu weusi utumwani ni mmoja wao ni Waarabu. Kwa hiyo wote hawa ni maadui wa Israeli. Hiyo inaendelea huko. Kwa hiyo tutarudi kwenye Zefania 3. Zefania 2. Zefania 2:1 inasema, gather yourself together ye gather together all nation not desired. Kwa hiyo tulienda kusoma kwenye Zaburi 83 ni kwa nini mataifa mengine hawalipendi taifa la Israeli. Before the decree bring forth, before the day pass as a chaff, before the fierce anger of the Lord came upon you. Kabla ya siku ya hasira ya Mungu haijaja. Before the day of the Lord anger come upon you, seek ye the Lord all ye meek of the earth. Kwa hiyo Biblia inakwambia mtafute kwanza Mungu kabla ile siku ya hasira haijaja. Kwa hiyo tumetoka Mathayo 3, tumeona Yohana Mbatizaji alichokuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba walete matunda yapasayo toba kabla siku ya Mungu haijaja. Hiyo siku ya Mungu ni ipi? Hiyo siku ya Mungu tutaenda kuiona. Tumeiona kwanza kwenye Zefania 3:2, tutaenda kuona kwenye Joeli 3. Hii ni Joeli 3 mstari wa 9. Proclaim ye this among the Gentile. Huyu Joeli alikuwa ni nabii katika taifa la Israeli. Anawaambia proclaim ye among the Gentile. Gentile ni wakina nani? Gentile ni mataifa mengine yote. Tumeenda kusoma kwenye Zaburi 83 ambayo yanaichukia taifa la Israeli. Kwa hiyo yeye Joeli anakuambia proclaim ye among the Gentile. Prepare war. Kwa hiyo watu siku zote wao wanadhanigi manabii walikuja kutabiri kuhusiana na habari za amani. Kwa hiyo tuone huyu ni Yeremia 28:8.
The prophets that have been before me, anakwambia manabii wote waliokuja kabla yangu, and before thee of old prophesied both against many countries, kwamba walitoa nabii kutabiri kuanguka kwa nchi nyingi, and against great kingdom, na falme kubwa. Walitabiri nini? Of war and evil, walitabiri kuhusu vita and pestilence, na magonjwa. Kwa hiyo tunaporudi kwenye Joeli 3 anakuambia prepare war, kwamba waambie mataifa ya kwamba vita inakuja. Nitarudia mstari wa 9. Proclaim ye this among the Gentiles, prepare war, wake up the mighty men, let all men of war draw nigh, let them come up. Kama nakwambia prepare war, waamshe watu wa vita, ni waache wasogee. Tusibadilishe sema ya Kiswahili. Hii ni Yoeli, nitasoma ya Kiswahili. Hii ni Yoeli 3:9, naenda kwenye Kiswahili. Tangazeni haya kati ya mataifa. Mataifa ni wakina nani? Mataifa ni wale watu tofauti na taifa la Israeli. Takaseni vita, waamsheni mashujaa watu wa vita, na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko wateremshe mashujaa wako wote, e Bwana. Mstari wa 12. Mataifa na wajihimize wakapande juu katika bonde la Yehoshafati. Tunapoongelea bonde la Yehoshafati tunamaanisha ni bonde la Yehoshafati ni pale Middle East. Maana huko ndiko nitakakoketi kuwahukumu mataifa yote yaliyo pande zote. Kwa nini Mungu atayahukumu mataifa yote pale Middle East? Kwa sababu waliwachukua wana wa Israeli na kuwapeleka utumwani. Ukirudi hapa Joeli 1:3-1 utaona. Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo Yuda walichukuliwa mateka. Ukienda ukasoma Kumbukumbu la Torati 28:68 utaona haya mateka ilikuwaje. Nitayakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati. Ile ni pale Middle East. Hapa anaongelea nini? Vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia. Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli ambao wamewatawanya kati ya mataifa. Kwa hiyo tunaona Israeli hapa wametawanywa kati ya mataifa yote. Utaenda kusoma Luka 21 ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuigawa nchi yangu. Kwa hiyo huku tulivyoona Joeli kuanzia 9 kushuka chini kwamba Mungu anakuambia jiandaeni kwa ajili ya vita. Hiyo vita ni kwa sababu gani? Hiyo vita ni ambapo Mungu atashuka kuwahukumu mataifa kwa kuwachukua Israeli kwenda utumwani.